Naam, nakukaribisha sana wewe ambaye tumekuwa tukiendelea pamoja na katika vipindi hivi kupitia channel ya Ebenezer TV upande wa YouTube, lakini vile vile Ebenezer Youth International Ministry upande wa Facebook na Apostle Noel Godwin Daudi upande wa TikTok. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha kwako kupitia vipindi hivi. Nikualike wakati huu twende sote. Na hii leo tunaangazia juu ya miujiza, UDHIHIRISHO WA MIUJIZA. Watu wengi wanatafuta miujiza, lakini pia imekuwa ni changamoto kuchukua miujiza na kuona miujiza katika maisha kwetu, ama mwendelezo wa miujiza katika maisha kwetu. Kitu ambacho tunatakiwa kukimaster ama kukielewa ni kwamba muujiza kabla haujawa muujiza umetengenezwa. Muujiza kabla haujawa muujiza ulikuwa ni uhalisia katika ulimwengu wa roho. Unaitwa muujiza kwa sababu umedhihirika katika mwili. Kwa hiyo kabla ya kudhihirika katika mwili ama katika uhalisia wa nyama ambao umejaa utashi wa mwanadamu katika mwili, basi hapo nyuma ama hapo mwanzo kabla ya muujiza huo kudhihirika uliitwa uhalisia ambao ulikuwa unatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapofanya huduma ya uponyaji kwa mfano, anatengeneza uhalisia wa uponyaji katika ulimwengu wa roho, na kupitia imani ule uhalisia unadhihirishwa katika mwili. Njia ya kuweza kutengeneza uhalisia huu wa uponyaji katika ulimwengu wa roho ni maombi. Unapoomba, unazungumza, unatangaza, unakiri juu ya kile ambacho Yesu alikifanya zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na hii inatengeneza uhalisia wa uponyaji katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu ya imani kitu kinafanyika na kinakuwa ni halisi katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo miujiza, tunaona miujiza, lakini tunaiita miujiza kwa sababu imetokea tayari, lakini kabla ya kuitwa miujiza ilitengenezwa katika ulimwengu wa roho. Wakati huo haikuwa inaitwa miujiza. Chochote ambacho kipo katika ulimwengu wa roho hakiitwi muujiza. Inaitwa miujiza kwa sababu imekuwa manifested tayari, imekuwa imedhihirishwa katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho tunatengeneza uhalisia. Kwa hiyo kuna possibility ama kuna uwezekano ya kwamba uhalisia fulani ukatengenezwa katika ulimwengu wa roho, lakini kukawa na kukwama kwa udhihirisho wa ule uhalisia katika ulimwengu wa mwili. Namaanisha nini? Kuna uhalisia ambao unaweza ukawa tayari. Kwa mfano, mtu ameshaponywa tayari, mtu uponyaji wake upo katika ulimwengu wa roho, lakini kuubadilisha ama kuuchukua na kuweka katika uhalisia wa mwili na kuitwa muujiza wa huyu mtu ambaye anahitaji muujiza wa uponyaji inakuwa ni changamoto, anakwama. Kwa hiyo tunasema miujiza ni uhalisia ambao umedhihirishwa baada ya kutengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kwa leo tunaangalia miujiza, UDHIHIRISHO WA MIUJIZA, na target yetu kubwa ni kuangazia kanuni ambazo zinaweza zikatusaidia kutengeneza uhalisia na kudhihirisha katika mwili, yaani kutengeneza uhalisia wa mambo katika ulimwengu wa roho tunayoyahitaji kwenye maisha kwetu na kisha kuyadhihirisha kama miujiza katika ulimwengu wa mwili. Twende sote na Mungu wa mbinguni akubariki. Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka 13. Hapa ndipo tunaenda kuweka msingi wa kwetu. Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka 13. Kwa sababu ya muda sitasoma mistari mingi, nitaruka mistari kadha wa kadha. Nianze kwa kusoma mstari, nisome mstari wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu sana, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa Katika giza la nje ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Baada ya Yesu kutamka kutokana na imani ya yule bwana akida, yule bwana alipoondoka kwa Yesu, mtumishi wake akapona saa ile ile. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Asante kwa sababu umeliachilia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ya kwamba kukua kwetu ni utukufu kwako. Asante Roho Mtakatifu, maana unatusaidia na kutuwezesha kuweza kutembea katika maisha ya ushindi kwa kuelewa kile ambacho ni haki zetu katika neno lako, lakini pia kanuni za kufuata ili kupokea uhalisia katika ulimwengu wa roho, kisha kufanya kwa miujiza katika ulimwengu wa mwili. Jina lako lihimidiwe, ni katika jina la Yesu, amen. Ni jambo linalofurahisha juu ya tukio hili ambalo tunaliona katika kitabu cha Mathayo, na kitabu cha Mathayo ni moja ya vitabu vile vinne vya Injili ambavyo vinaelezea juu ya kazi za Yesu. Yesu ni nani, anazungumza nini, anafundisha nini. Na ukitaka kujua Yesu ni nani kwa upana, fungua kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu, unapata kuona Yesu ni nani. Na ukitaka kufahamu kwamba Yesu alifanya nini, unafungua kitabu cha Marko, hapo unapata kuelewa Yesu alizungumza nini, kazi za Yesu, Yesu alifanya nini, kazi za Yesu. Lakini ukitaka kujua Yesu alizungumza nini, alisema nini, alifundisha nini kwa upana wake, basi kitabu cha Mathayo na kitabu cha Luka ni vitabu ambavyo vimejikita vizuri sana kuelezea juu ya kile Yesu anachokifundisha na kile ambacho Yesu anasimamia kama msingi wa kikanuni kwa waamini kuweza kutembea katika maisha ya kifalme. Kwa hiyo katika sura hii ya 8 tunaona moja ya sehemu ndogo ambayo Yesu anatupa kitu hapa, anatoa maelezo machache kutokana na tukio ambalo limetokea la kukutana na Bwana Akida, na Bwana Akida anamwambia Yesu, mtumishi wangu ama mtumwa wangu nyumbani yuko katika hali mbaya, anaumwa, na ninahitaji wewe ama ninaomba wewe uweze kwenda kumponya. Hii inaonyesha kabisa huyu mtu alikuwa anaelewa anachokiongea. Alijua kabisa kwamba Yesu anaweza kumponya. Na tunajuaje kwamba alijua Yesu anaweza kumponya? Alikuwa ameshamfuatilia. Maneno yake yanamuonyesha ama yanaonyesha uelewa aliokuwa nao juu ya Yesu aliyekuwa anazungumza naye. Kwa hiyo anamwambia Yesu, haustahili kuingia chini ya dari yangu, yani haustahili kufika nyumbani, kwa sababu mimi katika vigezo vya utukufu utakatifu kwako naweza nikawa sijakidhi vigezo vya wewe kuweza kuingia katika hema yangu. Lakini Yesu anamwambia, Yesu anashangaa, anastaajabu juu ya kile ambacho huyu bwana anakizungumza, na anasema ukisema neno tu, ninaamini mtumishi wangu atakuwa salama. Na kweli katika hilo Bwana Yesu aliona imani yake na akaridhishwa na kile ambacho amekifanya. Kwa kutoka kwenye mwitikio wa kiimani kwa huyu bwana akida, Yesu akapachika pale fundisho juu ya ufalme, lakini likiwa linaangazia hasa juu ya kanuni ya kifalme kutokana na msingi wa kiimani, yani kanuni ya imani katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunajifunza hapo kwa upana. Sasa kwa context hii tunaenda kuangazia kitu kichache, vitu vichache ambavyo vitatusaidia kuweza kutembea katika maisha ya ushindi, maisha ya kifalme. Maisha ya kifalme ni maisha ya ushindi, maisha ya kuona utendaji kazi wa Mungu. Tukitembea katika kuona utendaji kazi wa Mungu kila siku, uhalisia wa nguvu za Mungu kwenye maisha kwetu, tunaishi maisha ya miujiza. Si kwamba hatuhitaji miujiza. Yes, tunahitaji miujiza, hatutegemei miujiza, lakini maisha yetu yanakuwa automatically ni maisha yanayoakisi uhalisia wa kifalme, ufalme wa Mungu mwenyewe. Na kwa sababu ni mambo ambayo yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho na kudhihirishwa katika ulimwengu wa mwili, basi tunasema tunatembea katika udhihirisho wa miujiza kama wana wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kutokana na hiki ambacho tunakiona hapa, Yesu na huyu bwana akida, kinatuonyesha kanuni ambazo zinaweza zikatusaidia ama vigezo, nyenzo za kutusaidia kuweza kupokea miujiza ya kwetu katika maisha kwetu. Moja ya kanuni ambayo tunaiona hapa ama nyenzo ambayo tunaiona hapa ni kwamba mwamini lazima awe na desturi ya kumpa Mungu muda. Lazima umpe Mungu muda. Lazima umpe Mungu muda. Unampa Mungu Watu wengi wanakosa kumpa muda Mungu, ndio maana uhalisia katika ulimwengu wa roho haufanyiki au hauthibitishwi katika ulimwengu wa mwili. Huyu Bwana Akida, maneno anayoyazungumza katika sura hii ya 8 inaonyesha ni mtu ambaye alikuwa anaelewa kwamba huyu Yesu ni nani na amefanya nini na anaweza kufanya nini. Ili uweze kuelewa haya kwamba Yesu ni nani, anaweza kufanya nini na ana kitu gani ambacho mimi kinaweza kikanisaidia, maana yake huyu mtu alitoa muda wake kujifunza ama kumsikiliza. Yamkini alisikia habari za Yesu, alitenga muda kusikiliza habari za huyu Yesu. Asingeweza kumfata tu Yesu akamwambia, najua hata usipoenda kwenye nyumba yangu, lakini ukasema neno, mtumishi wangu atapona. Alijuaje? Maana yake kuna muda aliutenga wa kusikia, hata kama hakuweza kwenda kwenye kusanyiko, hakuweza kwenda kwenye mafundisho fulani, lakini alipata habari kwa namna yeyote, alitega sikio, aka concentrate kwa muda fulani ili kusikia huyu Yesu anayezungumziwa ni nani, anaweza kufanya nini, ametoka wapi. Na mwisho wa siku akafikia hatua ya kuwa na conviction ya ndani ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu na kuna kitu cha kiungu anacho ambacho anaweza akakifanya kikabadilisha uhalisia wa maisha yangu, kikabadilisha uhalisia wa familia, kikabadilisha uhalisia wa himaya kwangu. Kwa sababu hili swala la haya yote tunayaona katika statement ya kuja kuomba msaada juu ya mtumwa wake kwa Yesu, ya kwamba mtumwa wake anaumwa. Kwa hiyo inaonyesha alikuwa na uelewa kwamba Yesu nikikutana naye, kwa kile ambacho nimekisikia, kile ambacho nimekielewa, vile ambavyo nimetambua yeye ni nani na anaweza kufanya nini, basi hata nikipeleka habari ya mtumwa wangu kuumwa, ana uwezo wa kumponya. Na si lazima afike kwenye nyumba yangu, ila anaweza akatamka neno na likawa halisi kwenye nyumba ya kwangu juu ya maisha ya mtumishi wangu. Hii inaonyesha kwamba huyu mtu alitenga muda kwenye kusikiliza kile ambacho Yesu alikuwa, ama kusikiliza habari njema ambazo zilikuwa ni juu ya Yesu mwenyewe. Lakini bado tunamuona huyu mtu anafika kwa Yesu. Hakuishia tu kusikia ama kutafakari juu ya huyu Yesu ni nani, anaweza kufanya nini. Anafika kwa Yesu. Hiki ndicho ambacho ni moja ya vikwazo vinavyotuzuia sisi kama waamini kukutana na miujiza kwenye maisha kwetu, kukutana na uhalisia wa kimungu kwenye maisha kwetu. Kwa nini? Ni watu ambao tunaishia kutazama ahadi za Mungu, tunaishia kutazama neno la Mungu linasema nini kwenye maisha kwetu, lakini hatupo tayari kuweza kuwekeza muda kuzungumza na huyu Mungu anayezungumza kupitia neno la kwake. Kwa hiyo huyu bwana hakuishia kwenye kusikiliza, anatoka anamfata Yesu, na anapofika kwa Yesu anamwelezea ya kwamba Bwana, ninakujua, najua, nimesikia habari zako, ninakuamini, ninajua ukisema neno, ukizungumza neno tu, hauhitaji kwa jinsi nilivyokuelewa, jinsi nilivyopata taarifa za kwako, nimegundua na nimeamini ya kwamba wewe una uwezo wa kumponya mtumishi wangu bila kufika kwake. Hauhitaji kumgusa ili apokee uponyaji, ila unahitaji kusema neno na mimi niamini juu ya kile ambacho nakizungumza. Kwa sababu nimekuelewa, ndio maana niko hapa, ninaomba, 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 ninazungumza na wewe kwa sababu nimekuelewa, nimekuamini, nahitaji msaada kwako. Hii inaonyesha huyu bwana alielewa kanuni hii ya muda, alitoa muda kwenda kuzungumza na Bwana Yesu ya kwamba Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa. Hakuishia tu kusoma Biblia. Pengine kama mwamini wa leo unaishia kusoma Biblia, unaishia kusikiliza mafundisho, mahubiri kanisani, lakini hauna muda wa kutafakari kile ambacho neno la Mungu linasema. Hauna muda wa kuomba. Unampa muda Mungu katika kutafakari. Namba moja nimesema, wakati unatafakari neno la Mungu, Roho Mtakatifu anaanza kukufundisha. Yesu mwenyewe anamtambulisha Roho Mtakatifu kama katika Yohana 14 kama mwalimu wa kwetu, mshauri wa kwetu. Kwa hiyo wakati unatafakari neno la Mungu, Roho Mtakatifu anaanza kukufundisha juu ya uhalisia wa kweli iliyojificha kwenye neno la Mungu.
Ndio maana anasema kwenye Yohana 8:32, utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Kweli kweli ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akikuongoza katika hiyo kweli. Anasema Roho Mtakatifu atakapokuja, yeye atawaongoza katika kweli yote. Kwa hiyo ni katika kutafakari neno la Mungu, ule muda unaoutenga, ndipo Roho Mtakatifu anakuongoza katika kweli yote, na kweli yote ni katika kila nyanja ya maisha kwako. Nuru ya Bwana inaangaza maisha kwako na unapata uhuru. Lakini jambo la pili, unampa muda Mungu kupitia maombi. Unamtafuta Mungu katika maombi. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanaompenda Mungu ni watu gani? Wanaomtafuta Mungu ni watu gani? Kumtafuta Mungu ni kumpa muda Mungu. Unampa muda Mungu. Unampenda Mungu, unadhihirisha unampenda Mungu kwa kufanya kile ambacho neno lake linazungumza, kwa kuishi sawasawa na mapenzi ya kwake. Na huku ndiko kuishi kwa imani. Tumejifunza kuhusu imani katika vipindi vilivyopita. Kwa hiyo nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Unamtafuta Mungu kwa namna gani? Unampa muda katika kutafakari neno, unampa muda katika kuomba, na yeye anasema wataniona. Na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bidii ni mwendelezo, ni hali ya kuendelea, ni hali ya mwendelezo, hali isiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo maana yake unamtafuta Mungu pasipo kuchoka. Moja ya njia ya kumtafuta Mungu ni kuomba. Unampa muda Mungu kupitia maombi, na Mungu anakupa muda wa kukusikiliza. Mungu anakupa muda wa kukusikiliza. Unasema ni namna gani inakuwa hivi? Mungu mwenyewe amesema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, anazungumza, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekezesha wakaacha njia zao mbaya, wakiniomba nitasikia, na toka mbinguni nitashuka, nitasamehe dhambi zao, nitaponya ardhi yao. Anasema atasikia, atasikiliza. Biblia inasema atasikia, yani atasikiliza, ataweka umakini, attention ya kwake itakuwa kwao waliotenga muda kumtafuta yeye. Kwa hiyo Mungu na yeye anaweka muda kwa ajili ya wewe ambao umeweka muda kwa ajili yake. Na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anaheshimu watu wanaompa muda kupitia maombi. Moja ya njia ya kuweza kumpa Mungu muda wa kuzungumza naye juu ya maisha kwako, na huku ndiko unakotengeneza uhalisia, unatengeneza ule muujiza. Muujiza hautokei. Achana na mambo ya sasa unatoka nyumbani umeshakula ugali, umelala, umeshiba, unaamka tu unakimbia kanisani, pokea pokea gari. Uhalisia wowote unaotaka kwenye maisha kwako kama muujiza unatengenezwa. Lazima utenge muda wa kuzungumza na Mungu. Bwana, ninajua ya kwamba wewe unaniwazia yaliyo mema, mawazo mema ya kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Na wewe Bwana Yesu unaniongoza katika njia yangu, katika mipango yangu umesema unanifanikisha. Nipo katika hatua hii na ninaona kuna utata. Bwana Yesu, nimewekeza katika biashara hii, ninahitaji kuona baraka za kwako, ninahitaji kuona ongezeko, maana we Mungu umesema unanifundisha nipate utajiri. Ni we Mungu unanifundisha nipate utajiri. Ni we Mungu unasema unabariki kazi ya mikono yangu. Bwana Yesu, chukua nafasi ya kwanza, nione utendaji kazi wa nguvu za kwako ukinifanikisha katika biashara. Unatengeneza uhalisia wa mafanikio katika maombi, alafu unashangaa miujiza inaanza kutokea, na kila mmoja anasema oh, kuna muujiza, kuna muujiza, amefanikiwa, amepiga hatua hii. Lakini muujiza huu umeutengeneza katika maombi, umetengeneza uhalisia. Kabla hujaitwa muujiza, umekuwa ni uhalisia hapo kabla. Kuna watu kadhaa ambao tunaweza tukajifunza kwao. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 mpaka 21 pale, anasema kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Maana yake wanafunzi wamekutana na mtu ambaye alikuwa ana mapepo, lakini wakashindwa kumtoa. Wametembea na Yesu kwa muda mrefu, lakini sasa wanakutana na pepo, wanashindwa kumwondoa. Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani ya kwenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Natamani nirudie mstari wa 20. Yesu akawaambia, Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Hamkuweza kutoa yule pepo kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu nini? Ondoka hapa uende kule. Mtazungumza na mlima wote, yani changamoto yoyote, utata wowote, ugonjwa wowote, kizuizi chochote, giza lolote, kwamba toeka mbele ya maisha kwangu, toka katika njia yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye familia yangu, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye elimu yangu, toka kwenye kazi yangu, na hilo giza litatii, litaondoka. Ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Anasema hakutakuwepo na neno lisilowezekana kwenu, hakutakuwepo na neno lisilowezekana kwenu, hakutakuwepo na neno lisilowezekana kwenu. Katika kitabu cha Marko sura ya 11 ukianzia 22 mpaka 24 pale ni mistari mizuri mikubwa. Yesu anazungumza, anawaambia yoyote myaombayo, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kuwa mnayapokea, alafu mkishaamini nao yanakuwa ya kwenu. Ombeni yoyote mnaoyaomba, mkiamini, mkiamini yanafanyika kuwa ya kwenu. No, jambo la kwanza amini, alafu yanafanyika kuwa halisi. Kwa hiyo anazungumzia ni kwamba kuna pande mbili, unatengeneza katika uhalisia, katika ulimwengu wa roho unatengeneza uhalisia wa jambo unalolitaka sawa sawa na msingi wa neno la Mungu, alafu kisha unapokea matokeo. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, kisha yanafanyika kuwa halisi kwenye maisha kwenu. Kwa Yesu anawaambia hili pepo halikutoka kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kama mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngeweza kuambia mlima huu ng'oka, ukaondoka. Anafundisha imani. Mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yesu amewaeleza, mlishindwa kutoa pepo kwa sababu hamna imani, imani yenu imeshindwa kufanya kazi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Anawaambia imani inaweza kufanya jambo lolote, inaweza kutengeneza uhalisia wa kitu chochote mnachokihitaji, lakini mmeshindwa kuweza kujijenga, kutengeneza uhalisia wa mamlaka ya kiungu kwenye maisha ya kwenu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mmeshindwa kuweza kudhihirisha nguvu ya Mungu wakati mlipokutana na pepo. Kwa hiyo kwa kifupi alikuwa anawaambia, swala si kutoa pepo, swala si kuondoa ugonjwa, swala si kuondoa tatizo fulani kwenye maisha ya mtu. Swala ni kwamba muda kiasi gani unawekeza katika kutengeneza boldness ya kwako katika ulimwengu wa roho, kutengeneza utu wako wa ndani, kutengeneza himaya ya kwako, kutengeneza mipaka ya kwako ya kwamba wewe ni mtu mwenye nguvu za Mungu mwenyewe, unatembea katika frequency za upako wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama unawekeza muda kuomba, kufunga, kutafakari neno katika ulimwengu wa roho kabla ya kukutana na tatizo, utakapokutana na tatizo tayari umeshatengeneza uhalisia ya kwamba hakuna mamlaka yoyote ya giza inaruhusiwa kusimama mbele yako. Kwa hiyo utakapokutana na tatizo lolote, giza la namna yoyote, unachokifanya ni kuhamisha uhalisia ambao tayari umeshautengeneza na kuufanya kuwa muujiza. Hiki ndicho ambacho Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake, walikuwa wameshindwa kukifanya. Anawaambia, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kufunga inamaanisha kumpa muda Mungu. Unawekeza muda kwa ajili ya Mungu. Haufungi kula, haufungi kwamba sasa unajua kama Mkristo unatakiwa ufunge kwa sababu ni desturi yetu kufunga. No, kufunga ni zaidi ya akili ya utaratibu wa kidini. Ni zaidi ya utaratibu wa kidini kwamba ni lazima kufunga. Ni zaidi, inatakiwa unafunga katika uhalisia wa uelewa ya kwamba kuna jambo serious, naweka muda wangu kwa ajili ya Mungu. Wakati mwingine si kufunga kwa sababu kuna tatizo, lakini kufunga kwa maana ya kuimarisha, kujenga ushirika Wako kibinafsi na Mungu. Unafunga ili kuomba. Moja ya assignment ya maombi ama kazi ya maombi ama jukumu la maombi si tu kupeleka mahitaji mbele za Mungu, ni pamoja na kutengeneza uhalisia wa maisha yetu, lakini pia kujijenga sisi wenyewe. Kwa unapotenga muda kwamba ninafunga kwa ajili ya kuomba, kuzungumza na Mungu wangu, maana yake una target kujiimarisha wewe mwenyewe. Ndiyo, kuna mahitaji, kuna hiki na kile, lakini wakati mwingine mahitaji ya kwako, desire, ile shauku ya kwako katika mambo ya kimwili inakaa pembeni, katika mambo ya kwako ya vipaumbele kadhaa yanakaa pembeni. Kipaumbele kikuu inakuwa ni kujijenga nafsi yako, kujenga utu wako ndani na Mungu wako. Unaimarisha ushirika wa kibinafsi na Mungu wako. Unafunga, unasema nachukua masaa 12. O Bwana, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Ninakutafuta e Bwana, ninakutafuta, ninajua ya kwamba unanifanikisha ninapokutafuta wewe. Ninahitaji uzungumze nami. Niko hapa, nimeahirisha kila kitu, nimeacha kula, nimeacha chochote ambacho ninapaswa nikifanye, ili mradi kutenga muda wa kibinafsi na wewe Bwana, ili nikuone katika maisha kwangu. Kwa Yesu anawaambia namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Alikuwa anawaambia mmeshindwa kumpa muda Mungu, mmekosa muda wa kutengeneza uhalisia wa mamlaka ya kimbingu katika maisha kwenu, alafu mnataka mkabiliane na tatizo la kuondoa mapepo. Mapepo yatawagaragaza na mtabaki mnashangaa. Maisha yetu kama waamini yanahitaji kuwa ni maisha ya kumpa Mungu muda, ya kumpa Mungu muda katika kutafakari neno la Mungu, lakini pia katika kuomba. Taarifa mbaya zinakuja, usihangaike kujibu taarifa mbaya, usihangaike kutafuta kushindana na kile ambacho mazingira yanazungumza, usihangaike kujibizana na kile ambacho adui ameinua watu waweze kukupiga au kukushambulia kupitia maneno, kupitia mazingira, kupitia hali yoyote ambayo huielewi kwenye maisha kwako. Kinachotakiwa ni kumpa Mungu muda. Bwana, nimeiona hii hali, nimesikia taarifa hii, nimeona mazingira yanazungumza hivi, lakini wewe Bwana Yesu, neno lako linaniambia hivi, hebu nisaidie, nipe hekima kukabiliana na hali hii katika jina la Yesu. Unashangaa Mungu anasema, yes mwanangu, mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sitakuacha ukaaibika, sitakuacha ukaangamia katika mazingira haya, sitakuacha ukaangamia katika hali hii. Ninakupa nguvu, uwe hodari na moyo mkuu, utauona wokovu wa kwangu. Mtu mmoja alifanya kitu kizuri sana, Malkia Esther. Ukisoma habari ya Malkia Esther, tunaona katika Esther sura ile ya 4 mstari wa 16 anasema, uende ukawakusanya Wayahudi wote. Nasoma mstari mmoja tu kwa sababu ya muda. Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie, nami nikiangamia na niangamie. Anawaambia Esther alikuwa ni malkia katika ikulu ya mfalme, na anapokea taarifa kutoka kwa Mordekai kupitia watumishi ya kwamba sasa Israeli wote wanapaswa kufa, wanapaswa kuuawa. Kitu ambacho Esther anakifanya, anaamua kumtafuta Mungu, kutenga muda kwa ajili ya Mungu wake. Anaweka masuala yote ya ikulu pembeni, anaweka shughuli zote za kimalikia pembeni, anaweka kila aina ya utajiri alionao kama malkia kupitia mume wake ambaye ni mfalme katika ikulu. Anaweka pembeni mambo yote mazuri ya kimwili alionayo, anaenda kumtafuta Bwana. Anawaambia, na ninyi ingieni katika maombi siku 3, mchana na usiku, masaa 72 tunamtafuta Mungu, na baada ya siku 3 nitaingia mbele za mfalme kinyume na taratibu, kinyume na sheria, kinyume na kanuni. Kama ni kuangamia niangamie. Maana yake ni kwamba ninaenda kumpa muda Mungu. Mungu ambaye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yeye anasema nawapenda wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Siku 3 ni siku maalum za kumpa muda Mungu, kusema na Mungu wetu. Na yeye ambaye anasema anatupa muda sisi ambao tunampa muda yeye, anapatikana kwetu sisi ambao tunamtafuta. Oh, ninaamini baada ya hizi siku 3 nitaenda kinyume na mfalme. Ninajua Mungu hata niacha nikaangamia mbele ya mfalme. Wakaingia kwenye maombi kufunga. Esther hakujali, ni malkia, anaingia kwenye maombi, Anafunga. Nini alichokuwa anakitafuta? Amepokea taarifa katika mwili ya kwamba Israeli wote mnaenda kufa. Kama angekuwa ni mwanadamu na muamini wa leo, pengine angeanza kupiga yowe, angekurupuka akakimbia kwa mfalme ya kwamba tunaenda kuangamizwa hivi na vile. Pengine ingekuwa ni chanzo cha kuangamia kwa taifa. Lakini Esther anagundua siri ya kwamba vita vyetu si vya kwetu, ni vita vya Mungu. Anayepigana vita ni Mungu, si mwanadamu. Esther anaingia katika vita kwenye ulimwengu wa roho kujibu mashambulizi yaliyokuja kwa jinsi ya mwili. Na haya yanayokuja kwa jinsi ya mwili ni force, ni spirit, ni roho ambayo imemtumia Naamani kuweza kuangamiza taifa la Israeli. Kwa hiyo kuna roho nyuma yake. Kwenye kila tatizo ambalo linatokea kwenye maisha ya mwanadamu, nyuma yake kuna roho. Kwa kila roho inatenda kazi kuhusiana na mambo ya kawaida ya kuhalisia ya jinsi ya mwili. Kwa hiyo yanapotokea ni rahisi sana watu kuona hili ni jambo la kawaida, jambo la kimwili, biashara yangu haiendi vizuri, tunapita katika umaskini, ni kwa sababu ya hivi na vile. Lakini kuna roho ya umaskini ambayo inatenda kazi nyuma ya familia, kuna roho ya umaskini inatenda kazi juu ya mtu fulani, juu ya ukoo, juu ya kila eneo, kwenye biashara, roho ya uharibifu. Kwa sio kila wakati kuna mtu anaweza akawa anafanya kila kitu kwa ubora, lakini kwa sababu kuna roho ya uharibifu inavuruga mipango ya kwake, inavuruga biashara ya kwake. Kwa hiyo Esther alitambua ili ya kwamba no, taarifa niliyoipata ya maangamizi juu ya taifa la Israeli ni zaidi ya akili za kibinadamu. Kuna roho inaoperate, inatenda kazi nyuma ya Naamani na inamanipulate kuweza kumfanya alete au adhihirishe jambo hili ambalo limeanzishwa katika ulimwengu wa giza, lidhihirike katika ulimwengu wa mwili, ya kwamba ni utashi tu wa mwanadamu kuweza kufanya wao waangamie. Lakini Malkia Esther akabaini no, ni ulimwengu wa roho unaotenda kazi. Kwa hiyo kwa sababu vita hivi siwezi nikavishinda, lazima na mimi nirudi katika ulimwengu wa roho, nizungumze na baba yangu, nimpe muda Mungu. Malkia Esther anampa muda Mungu. Na hiki ndicho ambacho wanafunzi walishindwa kukifanya. Wanafunzi walitaka kushinda vita kabla ya kushinda vita katika ulimwengu wa roho. Walitaka kupigana vita ambayo hawana ushindi nao katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho wanafunzi walikuwa wamepigika tayari na nguvu ya giza ambayo walikutana nayo. Lakini kama wangeanzia katika ulimwengu wa roho, maana yake wangeweza kudhihirisha ushindi. Maisha yetu sisi kama waamini, nataka nikupe, nisikilize kwa makini. Maisha yetu kama waamini, tunatembea katika maisha ya kudhihirisha kile kilichofanyika miaka 2000 iliyopita pale msalabani na Yesu mwenyewe. Alimdhalilisha Ibilisi, akamgaragaza, akachukua mamlaka zote za giza na kuzifanya kuwa mkogo. Yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Na kwa mantiki hiyo, leo hii mamlaka hiyo iko ndani yetu kwa sababu ya imani ya kumwamini yeye. Tunafanyika kuwa sehemu ya ufalme wa kwake, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu inatenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo maisha yetu sisi yanapaswa kuwa ni maisha ya kudhihirisha mamlaka ya Mungu kwenye kila hatua ya maisha kwetu. Yanapaswa kuwa ni maisha ya kudhihirisha ushindi ambao Yesu ametupatia baada ya kuchukua zaidi ya miaka 2000 iliyopita katika msalaba. Kwa hiyo wanafunzi hawakuwa na uelewa huu wakati ule ya kwamba wanapaswa kudhihirisha ushindi, ya kwamba ingawa wakati ule Yesu hajaenda msalabani bado, lakini walikuwa wanatembea katika neema ya Bwana Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye alikuwa anawawezesha juu yao. Lakini hawakutambua ya kwamba kile ambacho wanakifanya, madam ni Yesu aliyewaagiza na kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inatenda kazi juu yao, walipaswa kutenga muda kuzungumza na kutengeneza uhalisia kutoka kwa master wa kwao ili waweze kudhihirisha nguvu na ushindi wa kifalme walipokutana na nguvu ya giza. Hiki ni kitu ambacho kinatushinda Waamini wengi, lakini nakuombea ya kwamba Mungu akusaidie uweze kujua namna gani ya kumpa muda Mungu. Na moja ya kitu ambacho kinafanya watu washindwe kumpa muda Mungu, kwa maana washindwe kutafakari neno la Mungu, washindwe kuomba, adui anapofusha fikra za watu. Kuna mawazo negative, mawazo hasi ambayo adui anayaleta kila mara kwa ajili ya kuwakatisha watu tamaa, kuwavunja watu moyo, kuwafanya waone kwamba mambo hayaendi. Nimekuwa katika kuamini lakini bado sijaona mambo yakitokea. Nataka nikwambie, unapokuwa katika safari ya imani haimaanishi kwamba kila kitu kitaenda quickly quickly, kila kitu kikienda tap tap, kila kitu kitaenda sharp sharp. No, kuna hatua kwa hatua ili kujenga tabia, kujenga karakta, kujenga uvumilivu, lakini kutengeneza ushuhuda ambao utaenda kusaidia vizazi vingine pia, na wewe mwenyewe kukupa stamina ya kusimama unapokutana na utata mwingine katika maisha kwako. Wakati Peter anaitwa na Yesu atembee juu ya maji, Peter alikuwa na imani ya kutembea juu ya maji, na Biblia inasema Peter akaanza kutembea juu ya maji. Lakini nini kilitokea? Aliposikia, Biblia inasema akaona. Alipotazama akazama kwenye maji. Nini unachosikia? Kile unachosikia ndicho ambacho adui anakitumia ili kukufanya upoteze umakini wako katika kumpa muda Mungu wa kutafakari neno la Mungu, neno lake, lakini pia kushindwa ama kukata tamaa, kuwa dhaifu katika maombi. Adui anavitafuta hivi vitu viwili, anajua akisha mniga ama akisha mzuia mwamini kutembea katika vitu hivi viwili, anajua amemaliza. Kitu cha kwanza, kutafakari neno la Mungu. Adui akishafanikisha kukuletea mawazo ya uvivu, uzembe na kutokuamini, kinachofuatia hautafahamu haki yako ya kimsingi katika ufalme wa Mungu. Na vita tulionayo ni juu ya mawazo negative ya adui. Kwa mujibu wa Korinto, Paulo anazungumza vita dhidi ya mawazo ya adui yajiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Maana yake kuna mawazo yanayojiinua kinyume na kile ambacho neno la Mungu linasema. Kwa hiyo kutafakari kwako, kuwekeza kwako muda zaidi kutafakari neno la Mungu, kujifunza, Roho Mtakatifu anakusaidia kuweza kupata kweli zaidi katika maisha kwako. Lakini kufeli kwako kutafakari neno la Mungu, kuwekeza muda katika kujifunza neno la Mungu, kunampa adui nafasi ya kuendelea kuinua mawazo ambayo yanatengeneza ngome na kupushi kile ambacho ni maarifa madogo ulionayo juu ya huyu Mungu, na mwisho wa siku unapoteza ufanisi katika imani ya kwako. Lakini jambo la pili, adui anashughulika na maombi. Moja ya njia ya kuzungumza na Mungu au kumpa muda Mungu ni maombi. Kwa hiyo adui anatengeneza udhaifu kwa muamini katika eneo la maombi. Nimeomba muda mrefu. Haya maombi ni ya wachungaji. Haya maombi ni ya mitume, manabii, ni viongozi wa dini ndio wanafaa kuomba na kutuombea. Ndio maana kila siku nakaa ngoja niende nikaombewe. Mtoto anaoma kidogo, huwezi hata ukaweka mkono ukasema katika jina la Yesu, na mimi ni muamini na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, nimepewa mamlaka. Katika kitabu cha Marko sura ya 16, Yesu anazungumza, ishara hizi zitafuatana nao waaminio, wataweka mikono na watatoa pepo, watatoa pepo kwa jina langu, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Hakusema juu ya mitume, juu ya wachungaji. Ishara hizi zitafuatana nao waaminio, si viongozi wa dini, yeyote yule aaminie. Kwa hiyo unapaswa ujue kwamba aha, kumbe nina mamlaka ya kimungu ya kusababisha uhalisia hata kwa watoto wangu, hata kwenye familia yangu, kwenye kazi, kwenye biashara. Kuna wakati sihitaji kuweza kulialia na kukimbia kutafuta nani aniombee. Nahitaji kukaa chini, kujifungia na kuambia Bwana Yesu, niko hapa, nipe hekima ya kukabiliana na hiki kilichoko mbele, nipe nguvu ya kutatua tatizo lililoko mbele yangu. Uelewa. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kuminya, kuwazuia watu wasipate uelewa juu ya nyanja ya maombi ili wasiweze kumpa muda Mungu kupitia maombi. Na Mungu anapenda sana tuweze kumpa muda yeye. Ndio maana anasema katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26 anasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ye. Mungu anazungumza, nimeandaa meza iko mbele hapa, njoo tukae. Yaani kwa kifupi, kuna kiti changu na kuna kiti chako hapa, njoo tukae, ueleze nini kinakusibu, ueleze, kwa sababu anajua kila kitu ameshakupa. Je, nini ambacho unakihitaji? Hebu njoo uelezee kipi kinakusibu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu unapeleka hoja. Kwa mujibu wa Isaya 1:18 anasema Anasema haya, njooni tusemezane, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Njooni tusemezane. Mtu anayekwambia njoo tusemezane, maana yake njoo tujadiliane. Maana yake ni kwamba kuna meza katikati, kwamba mimi niko hapa nitaongea na wewe utanisikiliza, baadaye wewe utaongea na mimi nitakusikiliza, mimi nitakujibu na wewe utasikiliza majibu, na baadaye wewe utazungumza na baadaye nitatoa ushauri. Kwa kuna mazungumzo, kuna discussion, kuna mjadala unaendelea. Mungu ametualika katika meza ya majadiliano baina yetu sisi na Baba yetu aliye juu mbinguni. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu yuko juu mbinguni na sasa hatuna namna ya kuweza kuzungumza na Mungu. Hapana, Mungu anataka tumpe muda, na moja ya nyenzo ya kumpa muda Mungu ni maombi. Anasema unikumbushe na tuojiane. Unamkumbusha nini? Unamkumbusha nini? Na mnaojiana nini? Iko hivi: Bwana Yesu, umesema ya kwamba hutaniacha. Umesema utamwacha mwenye haki wako akatayarika, akaaibika. Lakini kwa nini ninapita katika utata fulani na watu wameinuka, ni kama vile niko kwenye shimo la aibu. Ninakulilia wewe Bwana Yesu, uliangalia neno lako upate kulitimiza, maana umesema wewe ni mwaminifu katika kile ambacho umekisema, na wewe unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Chukua nafasi ya kwanza, e Bwana, ndio maana niko hapa kuzungumza na wewe. Mungu anasema oho, sawa sawa, ni kweli ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza, lakini kuna kanuni wewe mbona hujaifuata? Nimesema ya kwamba uwe mtakatifu kama mimi Bwana nilivyo mtakatifu. Hii ndio discussion inayoendelea katika meza ya uwepo wa Mungu. Mungu anasema njoo tuzungumze, njoo tusemezane. Unapokuwa katika meza ya Mungu unagundua kwamba aha, si swala la Mungu ya kwamba ameshindwa kutimiza ahadi zake kwenye maisha kwetu, ila ni sisi tumeshindwa kutembea katika kanuni za kifalme kuweza kupokea ahadi za Mungu kwenye maisha kwetu. Na hapo inakusaidia kuweza kujua, oh, kumbe napaswa kurekebisha hapa. Mtu yeyote anayetenga muda wake na Mungu ni mtu ambaye yuko makini na ana uwezo wa kugundua ni wapi amekosea na arekebishe. Ana uwezo wa kutoka katika njia na akarudi kwa haraka, kwa sababu Roho Mtakatifu anamshuhudia ya kwamba unataka nifanye hiki, lakini mbona unatoka katika njia? Rudi katika njia haraka sana. Hii ndio faida ya kutenga muda na Mungu kupitia nini? Maombi. Kaparaposti pelenti barai, na kuombea ya kwamba umpe muda Mungu. Ni muda kiasi gani ambao unautenga kwa ajili ya Mungu wako? Ni muda kiasi gani unautenga kwa ajili ya Mungu wako? Watu wengi wamekuwa na mahangaiko ya dunia hii. Mahangaiko. Bishop Philip Stanislaus, baba yangu huyu wa kiroho, anapenda kusema kwamba kuna wimbo anapenda kuimba, anaimba anasema, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Wakati wote Bishop Filipo baba yangu huyu anapofundisha katika eneo hili, eneo kama hili, anatoa illustration ama mfano wa wimbo huu kuonyesha msisitizo ya kwamba ni kwa jinsi gani na kwa kiasi gani watu wamesahau kumpa muda Mungu wao kwa sababu ya changamoto ambazo wanazipitia, kwa sababu ya shughuli wanazozipitia. Watu wanakimbizana na maisha na maisha yanawakimbiza, maisha yamewaacha. Watu hawaelewi nini kinachoendelea katika ulimwengu huu. Na hii ni gia ambayo adui anaiswitch wakati wote kuhakikisha waamini wanatoka katika mstari wa kumpa muda Mungu wao, kuweza kujifunza kwa Mungu wao, kutafakari neno juu ya Mungu wao anazungumza nini kwenye maisha kwao, lakini pia kutenga muda wa kuomba, kumtafuta Mungu kupitia maombi na kuombea adui asipate nafasi ya kupotosha fahamu ya kwako, kupotosha akili ya kwako. Unaweza kuwa unanitazama hapa na ile shauku ya ndani imeshapotea, utamani kusoma neno la Mungu, maana unaona ni kama ninaenda kanisani lakini maisha yangu yako vile vile. Ninaomba, nimekuwa nikiomba sana lakini bado sijaona matokeo. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unaomba kweli, unaomba sana, lakini maombi yako sio effective, sio maombi thabiti yanayoweza kusababisha matokeo. Huko mbele tutajifunza juu ya maombi ambayo yanaweza kusababisha matokeo. Maombi makini, thabiti, yenye kuleta matokeo, effective prayer.
Roho Mtakatifu akusaidie. Chochote ambacho kimefunga uelewa wa kwako, kimefunga nafsi ya kwako wakati huu, nataka nikupe sekunde chache ama dakika moja uweze kuzungumza, useme katika jina la Yesu, nakataa kutembea katika kifungo hiki cha nafsi ambapo ninashindwa kumpa muda Mungu wangu, kujifunza neno, lakini pia kuomba. Hiyo kiu kama imepotea, hutaweza kuomba, hutaweza kufunga, hutaweza kutafakari neno la Mungu. Zaburi 23 mstari wa 3 anazungumza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Lakini anaeleza anasema, yeye huniuisha nafsi yangu. Bwana ndiye anayeniuisha nafsi yangu, ananiuisha nafsi yangu. Nataka nikuombee na nikupe muda uombe kwa andiko hili, Bwana uisha nafsi yangu. Mwambie Bwana uisha nafsi ya kwangu. Kuuisha nafsi yako manake anafanya nini? Manake anafunua, anaiamsha nafsi ya kwako, anaondoa ukungu, lile giza lililokuwa limetanda kwenye nafsi ya kwako linalokuzuia na kukupotosha katika kutafakari neno la Mungu, usitafakari, katika kuomba usiombe. Basi Roho Mtakatifu analiondoa wakati huu unapomwambia Roho Mtakatifu uisha nafsi ya kwangu katika jina la Yesu. Jete parato pokoti bakarai kalia stoparanti patia jete peranto posete le patia iposti bakadekarai kalia santo parata padea jete pelete poranti posete pekedi bakada iposti parianto pakaria. Ninakuombea ya kwamba nafsi ambayo imesheheni giza katika jina la Yesu, hilo giza kwenye akili yako liondoke kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Giza katika utashi, sehemu ya utashi, ninaliamuru liondoke katika jina la Yesu, na uweze kufanya maamuzi sahihi ya kuanza kutafakari neno la Mungu na kuingia katika maombi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akufungue na kuweke huru.